Wakizungumza wananchi mjini Njombe ambao ndio watumiaji wa huduma hiyo ya daladala na wanufaika wengine, wanasema kwamba kuanza kutolewa kwa huduma hiyo baada ya kusimama kwa muda kunaenda kuwarahisishia usafiri na kuimarisha uchumi wao.
Nashukuru kwa sababu kama unaenda Kibena unatumia shilingi 3,000, na wakati wote tulikuwa tunatumia shilingi 2,000. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Kweli nina furaha tena iliyopitiliza kwa daladala kuruhusiwa kuingia barabarani, kwa sababu ilikuwa ni changamoto sana kwa sisi wauzaji wa chakula. Tunawategemea wadaladala kwa ajili ya kujipatia riziki yetu ya kila siku. Yaani nimefurahi kwa kweli. Sio mimi tu, yani kwa upande wangu mimi tu, hata kwa upande wengine wananchi wengine walikuwa wanateseka. Hususan wanafunzi walikuwa wanateseka kwa kweli.
Changamoto ambazo tumezipata hapa baada ya kuondoka hizi hais, kwa kweli biashara haiendi kabisa, hata tukiweka matunda hatuuzi. Nimetoka huwa nauza na bajia, bidhaa kama tafuno kama bajia hizi nilikuwa siuzi, narudi nazo na mwaga dambo tena, kesho naanza tena. Kwa kweli saa hizi kulikuwa na changamoto sana, watoto hawali wala hawaendi shule. Umeona, ndio changamoto zilizoko hapa, biashara hamna kiujumla. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kurudisha hizi hais.
Katibu tawala wilaya ya Njombe na mwenyekiti wa umoja wa daladala wanasema wamefikia hatua ya kurudisha gari barabarani ili kuwasaidia wananchi ambao wamekuwa wakipata shida ya usafiri.
Tumekubaliana kwamba baada ya kusikiza hoja zao na tumekubaliana kwa makubaliano haya ya leo wakaendelee kutoa huduma na wamekubali kwamba wanaenda kutoa huduma. Sisi sasa tukiwa yale ambayo hoja zao zile za msingi ambazo wamesema ama wamezitoa kama chanzo cha wao kufanya mgomo, tumezichukua na tunazifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Na kwa hiyo tumewasikiliza, kwa hiyo tumekubaliana waingie kazini, waendelee kutoa huduma kwa wananchi, halafu zile hoja zao za msingi sasa sisi kama kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Nao baadhi ya madereva daladala wamesema kwamba wameamua kurejea barabarani baada ya kufikia maamuzi mazuri kwa pande zote mbili kwa kufanya kikao cha muda mfupi na katibu tawala.
Magari barabarani.
Makubaliano ambayo tulikubaliana mwanzo, basi ambaye tumekaa naye ameridhia kwamba makubaliano yale yatarejea kama yalivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo turudi barabarani tuendelee kutoa huduma. Kwa hiyo tuko tayari kutoa huduma kulingana na tulivyokubaliana.
Kutoka.